Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara kati ya wenyeji wa mchezo NAMUNGO FC dhidi ya wageni wao Young Africans Yanga. Mchezo huo unaendelea katika uwanja ulioko kule mkoani Lindi, nyumbani kwa NAMUNGO. Milango ya timu zote mbili bado ni migumu, huku kila timu ikijaribu kupambana kuhakikisha kwamba inapata bao la uongozi katika mchezo huu mgumu kabisa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kumbuka kwamba NAMUNGO anasaka alama tatu akiwa nyumbani, timu ikiwa chini ya kocha Juma Mgunda, na kwa Young Africans timu ikiwa chini ya Sid Lomavic. Kwa Young Africans wana pressure kubwa kwa sababu takriban mechi mbili za ligi kuu ya NBC Premier League wamekwisha zipoteza, yani wamefungwa mara mbili mfululizo dhidi ya Tabora United na dhidi ya Azam. Lakini vile vile hivi majuzi wametoka kupoteza mchezo wa klabu bingwa hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo ni mchezo umekuwa wa pressure sana kwa wachezaji wa Young Africans wakipambana kuhakikisha kwamba labda watapata bao la uongozi, pengine kulinda na kupata alama tatu muhimu katika mchezo huu mgumu dhidi ya NAMUNGO. Lakini NAMUNGO nao wako nyumbani katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, NAMUNGO bado hawajawa katika hali nzuri, na wenyewe wanapambana kuhakikisha kwamba labda mchezo huu wanaweza wakambulia alama tatu au alama moja ili pengine wajisogeze katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Mtazamaji wa Mnyasa Media, vipi wewe unavyoona, nani leo anaibuka na ushindi kati ya Young Africans dhidi ya NAMUNGO FC, mchezo ukiwa unaendelea katika uwanja wa NAMUNGO, mwenyeji wa mchezo huu katika ligi kuu ya NBC Premier League mkoani Lindi. Ni mchezo wa kukata na shoka, timu zote mbili zinashambuliana, huku wenyeji NAMUNGO wakipambana pengine kunusuru jahazi lisizame kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, na Young Africans wanataka wasafishe nyota yao katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya NAMUNGO. Ni mchezo mgumu kweli kweli kwa timu zote mbili. Nani ataibuka na ushindi? Tusubirishie dakika 90, nani atakuwa mshindi au mechi itamalizikaje? Mtazamaji wa Mnyasa Media, usisahau kubonyeza neno subscribe na kudondosha pa comment yako kuhusiana na mchezo ambao unaendelea hivi sasa mkoani Lindi.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?